Mungu Mwenyezi wa milele, ulimpaliza mwili na roho kwenye utukufu wa mbinguni Bikira Maria asiye na doa, mzazi wa mwanao. Tunakuomba utujalie tuyatafute daima kwa bidii mambo ya mbinguni, na hivi tustahili kushiriki utukufu wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 12 na aya ya 13 hadi 17. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi, ingawa hapo awali alikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri. Lakini nilipata rehema kwa kuwa nilifanya hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo na lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kubadilika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nilipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, Niwe kielelezo kwa wale watakao.
Kwenye misukosuko, peleka neno kwenye misukosuko, peleka neno kwenye misukosuko, wakikataa, wakikataa, wakikataa na mikono yako nenda zako, wakikataa, wakikataa,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka 17 mstari wa 11 hadi 19. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Mheshimiwa sana Padre Morris Mwambashi,
Wapendwa wazachema, mzee wetu Martin Karata,
pamoja na Mama Flavia Shehondo. Mheshimiwa sana mkuu wa jimbo Padre Thomas Kiangio, Mheshimiwa paroko, mapadre wote,
masista
wa kike na kiume, ndugu jamaa na marafiki wa Padre Mwambashi. Kristo mapendo daima. Kanisa la Kisinodi. Wapendwa wa taifa la Mungu, kama alivyosema Baba Paroko, leo ni siku ya pekee kwa Padre Mwambashi. Napenda nikuhakikishie kwamba sio siku ya pekee kwako tu, lakini sisi sote tumeacha shughuli zetu tunakotoka tumekuja, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo ni maalum kwako na kwa kanisa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kukupongeza kuwa na mfalme, kwa sababu
sababu kuhani, nabii wana wimbo wao wanaimba hivi: wamame
mame Makofi mengi na vigelegele kwa Padre Mwambashi. Wapendwa wa taifa la Mungu, tuko kipindi cha Majilio, na kama tunavyofahamu Majilio yamegawanyika katika sehemu kuu mbili: mwanzo wa Majilio mpaka tarehe 16 na tarehe 17 mpaka
siku ya Noeli. Katika sehemu ya kwanza ya Majilio
tunatafakari ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sehemu ya pili tunatafakari au tunafanya tafakari ya kina kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo tarehe 17 mpaka tarehe 24 tunatafakari hilo.
yaani
Na tunafahamu maana ya neno Majilio linajieleza.
Halihitaji kutumia nguvu nyingi au kuminyana. Maajilio ni nini? Maajilio manake ni ujio, kusubiria kitu fulani, au zamani ulikuwa unasubiri mfalme na vitu kama hivi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajiandaa kuja kwa mfalme. Na kwetu sisi maajilio ni kipindi cha kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo sehemu hii ya pili tarehe 17 tulishafanya maajilio yetu miaka mingi kumsubiri aliyekuwa mtoto wetu wetu, baadaye akawa shemasi wetu.
Baada ya kawa frateli
Tumesubiri kwa muda mrefu.
na sasa
Sasa si maajilio tena, bali ni mashangilizi kwamba aliyekuwa mtoto wetu akasiga, aliyekuwa frateli, aliyekuwa shemasi, sasa ni padre, ni baba padre. Hongera sana baba padre. Wapendwa wa taifa la Mungu, na kwa namna ya pekee kabisa msimamizi wetu wa jimbo la Tanga, baba padre mpya namfahamu. Nilishafanya kazi hapa katika parokia hii ya Mazinde wakati niko frateli, tulifahamiana. Alikuwa darasa la 7 anaenda Soni Seminari, na baadaye alipangwa Manundu nilipokuwa paroko kama frateli, na tulifanya kazi vizuri. Na hata sasa baada ya upadrisho alikuja kupumzika kule Mkata, wakati anasubiria tukio hili. Baba huyu namfahamu vizuri sana, na napenda kukuhakikishia na kuhakikishia wote walioko hapa kwamba Baba Padre Morris Mwambashi anaingia katika urika wa mapadre si kama mzigo bali kama mtaji. Wataalamu wa uchumi wanasema kwamba yeye ni capital, sio liability. Ni jembe, ni trekta, ni tingatinga, kila kitu baba anacho. Hongera sana baba. Kwa hiyo ndio sababu ya kusema kwamba tunayo furaha kubwa sana. Jimbo letu hili la Tanga lilianzishwa mwaka 1950 na padre wa kwanza kupata upadrisho ulikuwa mwaka 1959 kama sijakosea. 60, mwaka 60, sawa, wazee wamenirekebisha. Na kutoka mwaka huo 60 mpaka mwaka 2022 mapadre wa jimbo walikuwa mapadre 82, na Padre Mwambashi sasa anashika nafasi ya 83. Hakuna atakayeichukua. Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo nikisema kwamba tuna furaha, tuna furaha kweli kweli, na tunapaswa kumwombea baba huyu. Na katika parokia hii ya Mazinde Nguo wapo mapadri watano ambao naomba niwasimamishe. Baba John Zuakulu ambaye huyu alinipeleka seminari, padri wa kwanza katika parokia hii. Lakini pia Baba Paulo Semkuya ana dharura. Lakini pia Padri Pasian Kika, mwalimu wangu wa Kiingereza pale Soni Seminary. Na aliyekuwa mtoto wa mwisho alikuwa msimamizi wa jimbo letu Padre Thomas Kiangio. Sasa Baba Kiangio si mtoto wa mwisho tena, bali mtoto wa mwisho ni hili tunda letu mwenye siku yake ya leo, Padre Mwambashi. Hongera sana Baba Morris. Kwa hiyo sababu za kufurahi tunazo, nia ya kufurahi tunayo, na uwezo wa kufurahi tunao. Hatuna uwezo wa kupiga makofi na vigelegele. Sawa, uwezo tunao. Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, Baba Morris aliniomba siku ya leo nizungumze, nimzungumzie, hataki kuzungumza. Lakini aliponiambia, alipa jukumu la kwanza nikamkatalia. Baadaye akaja akanishawishi nini, baadaye nikajikuta nakubali, hasa alipokuja kule Mkata kupumzika. Kwa hiyo leo ana neno la shukrani. Kusema asante ni neno la unyenyekevu kweli kweli. Yaani kwamba kutambua yule aliyekupa kitu fulani au aliyekufanyia kitu fulani, kumwambia asante. Ulichonipa si kwa mastaili yangu mimi, bali kwa upendeleo. Kwa hiyo anasema asante.
Ndio maana ametualika siku ya leo. Baba huyu ni mnyenyekevu kweli kweli. Ndugu zangu, katika masomo yetu matatu yote analenga shukrani. Katika somo la kwanza ambalo Paulo anamwandikia Timotheo, kimsingi kabisa barua ya Paulo kwa Timotheo na Paulo kwa Tito iliandikwa kwa kuwalenga viongozi wa jumuiya za Kikristo, namna ya kuongoza jumuiya za Kikristo. Na ndio maana katika sura hii ya kwanza Paulo mwenyewe anajielezea kwamba yeye ni nani, na mwisho wa siku kujitafakari mpaka anakosa neno la kuzungumza. Anasema, nami namshukuru Kristo Bwana wetu akaniweka mtumishi. Anamshukuru Kristo Bwana wetu na kumweka nini? Mtumishi. Ndio maana katika somo la kwanza anaelezea hali yake ya zamani ilivyokuwepo. Pamoja na hali hiyo ya zamani, lakini Kristo namuona kwa vigezo anavyovijua yeye, si mwanadamu, anamnyenyua, anamwambia Paulo, nakupa jukumu. Na yeye akapewa jukumu hilo la kuongoza jumuiya hizo za Kikristo. Na kama walivyoimba wanakwaya na kama ilivyo katika souvenir au picha yake ile ya kumbukumbu, yeye mwenyewe Padre Morris Mwambashi anasema hivi, akinukuu Zaburi, anasema kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliofanyaje, alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Na mwanzoni anasema yote hayo nitayafanya kwa upendo. Maana yake ni kwamba tukio hili, adhimisho ile alilopata tarehe 30 mwezi wa 11 amelipokea kwa mikono miwili. Baba, hongera sana, tunakuombea.
Wapendwa,
Taifa la Mungu, katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 17, tunakutana na mhusika mkuu ambaye huyu ni jemedari wa jeshi la Syria. Huyu baba alikuwa anaishi kwenye ngome. Huyu baba alikuwa amezungukwa na mabodyguard. Huyu baba alikuwa na wataalamu, washauri wa afya. Siku hizi pia na wataalamu wa usalama, tungesema usalama wa taifa, kitu kama hicho. Alikuwa na kila kitu. Alikuwa analindwa. Maana ukishammaliza yule ushaua jeshi la Syria. Kwa hiyo alikuwa analindwa. Lakini Naamani alinyenyekeshwa na ugonjwa wa ukoma. Na kwa sababu jeshi lake lilikuwa na nguvu, waliteka watu wengi sana. Na katika watu waliotekwa alikuwa binti mmoja mdogo Msamaria. Akamteka akamweka pale. Lakini baadaye anapata ugonjwa wa ukoma, yule binti anakwenda kwa Naamani na akamwambia, nenda katika nchi ya Israeli, kuna mtumishi wa Mungu atakuponya. Naamani anaenda Israeli, alipofika kule akutana na Elisha. Elisha akamwambia, jichovye katika mto Yordani mara 7. Na baada ya pale ngozi yake ikawa mpya kama mtoto mchanga, akapona. Akamrudia Elisha, anataka kumshukuru, kumpa zawadi. Elisha akakataa. Akasema, mimi ni chombo tu ambacho ninatumiwa, yupo ambaye amenipa nguvu hizo, na hicho unachotaka kunipa hakinistahili mimi. Kwa hiyo Elisha akarudi kwake, lakini baadaye alienda tena kuchukua udongo katika nchi ya Israeli. Akarudi kwake akajenga madhabahu ya kumwabudu Mungu wa Israeli, Mungu mkuu, Mungu ambaye anamtambua kama ni Mungu mwema. Kristo.
Na
Katika Injili ya leo tunakuta watu 10 wakoma. Katika hao mmoja ni Msamaria. Na Wasamaria kwa kipindi kile walikuwa wanatengwa sana na Wayahudi. Walikuwa wanaonekana ni wadhambi. Na hata katika mji waliokuwa wanaishi, wakati mwingine walikuwa wanajenga ukuta kutofautisha Wasamaria wanakaa huku na Wayahudi wanakaa huku. Lakini katika ugonjwa wa ukoma tunaona kwamba waliunganishwa, Msamaria na Myahudi wakawa kitu hiki kimoja, wakawa wamekaa pamoja. Na Yesu anapita katika matatizo, Yesu anapopita wote wanakuwa na ombi moja, wanaambia Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
mwambie
Wanaomba rehema kwa Yesu Kristo, tumaini letu. Kwa hiyo Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kama ilivyokuwa taratibu ya kipindi kile. Wakati wanaenda wakaona kwamba wamepona, na huyu Msamaria akarudi akasema, hata nirudi kule hakutakuwa na maana yoyote, bali narudi kwa Yesu kumshukuru. Baba Mwambashi, na kufananisha sana na Naamani pamoja na Msamaria. Umepata upadisho na baada ya hapo narudi Kasiga, unatualika sisi ndugu zako kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera sana baba. Wapendwa wa taifa la Mungu, kama nilivyosema mwanzoni, baba padre mpya ana shukrani zake, kama Msamaria alivyorudi kwa Yesu na kumpa shukrani, au kama Naamani alivyorudi Israeli akataka kutoa shukrani, lakini akachukua udongo akapeleka kwake. Kwa hiyo shukrani za baba padre zipo katika makundi matatu tu, na kundi la kwanza anamshukuru Mungu. Anamshukuru Mungu kwa kumshirikisha madaraka yake. Anamshukuru Mungu kwa kumfanya Kristo mwingine. Anamshukuru Kristo, maanake padre ni Kristo mwingine, alter Christus. Na anamshukuru kwamba anamfanya nabii katika utumishi, anamfanya kuhani katika utumishi, na anamfanya mfalme katika utumishi. Sisi wote katika ubatizo tunashiriki ofisi hizi tatu, lakini ni ofisi za kawaida, lakini padre katika ofisi hizi anazifanya kama mtumishi. Kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Anamshukuru Mwenyezi
Tulikuwa tunaongea naye akaniambia kwamba yani hapa Kasiga kama ingekuwa ni kura, kwa tupige kura nani awe padre katika Kasiga hii,
kwa Kasiga hii, anasema kwamba huenda
angekosa kura. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu, ni upendo wa Mungu. Mungu Mwenyezi anamjua, Mungu mwenyewe anamjua yeye kwa karama zake na kwa viwango ambavyo Mungu anataka ashiriki katika kutangaza neno lake. Kwa hiyo baba padre, hongera sana, na hakika wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kule Mkata tuna msemo wetu, tukisema yaani, watu wanasema we acha tu. Yaani sijasikia yaani, yaani we acha tu. Hongera sana baba. Nafasi ya pili ya shukrani anaielekeza katekista wake wa kwanza ambao ni mzee Martin Karata pamoja na mama Flavia Shehondo.
kwa
Naomba wasimame. Hongereni sana. Na kabla ya kuendelea, wazazi hawa kwa kweli ni walimu wazuri wa dini. Yaani hawa ni mtaji kama nilivyosema katika kanisa. Baba Morris ana dada zake. Katika familia yao wako watoto 12. Watoto 12. Na
Padre Morris Mwambashi ndio mtoto
wa mwisho kitinda
mimba. Na katika watoto hao
Na katika 12 dada zake watatu ni masista. Ninaomba wale masista dada zake kama wapo wasimame. Hawa ndio dada zake, wanatoka tumbo moja, baba mmoja, mama. Kwa sijui ni jimbo, sijui ni parokia, sijui ni sana.
katika familia hii Kigango, hongereni Mzee Martin pamoja na mama, hongereni kwa malezi na kwa niaba ya kanisa kwa sababu
Na tumepata nafasi hii,
shukuruni sana,
mmekuwa mtaji katika jimbo letu la Tanga na mashirika mengine.
hongereni.
Ni sana.
Kwa hiyo nawaambia mtoto
Baba Morris wenu Morris anawaambia anakosa msamiati wa kuwashukuru. Ameniambia kwamba katekisimu ya kwanza alijifunzia nyumbani. Yaani katekisi hajamfundisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini yote haya Amejifunzia nyumbani. Hongereni sana, na Mwenyezi Mungu nawahakikishieni atawabariki ngaa na hizo baraka na mimi mtanigeia kidogo.
Na nyinyi wenyewe mtashangaa.
Tuwapigie makofi mengi sana kwa kuwa
Na Padre Morris Mwambashi, Sister Adriana Karata, Sister Isdori Karata, Sister Salome Karata pamoja na
dada yake ambaye ni mtoto baba yake mdogo Sister Lauren Karata.
ni mtoto
Kwa hiyo katika ukoo wa karibu kabisa wako na padre mmoja.
masista wanne. Hongereni sana.
Wa taifa la Mungu, shukrani za tatu zinaendelea walezi na kwa namna ya pekee viongozi wa kanisa ambao wamemsomesha, na kwa namna ya pekee nimtaje marehemu Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi kwa kazi kubwa ya kumpokea katika jimbo lake na kumsomesha na mwisho wa siku kuwa padre. Lakini hata hivyo Baba Thomas Kiangio ameshiriki katika kumlea baba huyu, na kwa sababu yupo mwanao Padre Morris Mwambashi ameniambia kwamba anashukuru sana kwa malezi na gharama kubwa ambayo mmeitumia katika kumsomesha. Kristo. Yaani sasa baada ya shukrani hizo ni sisi kwetu waumini, ni kwetu sisi waumini tumempata padre. Tumepata padre, tumtunze, tumtie moyo, tumkatishe tamaa. Kumsomesha padre mmoja ni mamilioni ya hela, ni mamilioni ya pesa. Kumsomesha padre mmoja ni gharama kubwa, gharama ya muda na gharama ya fedha, kwa sababu sehemu ya kwanza ambapo kwa mfano katika jimbo la Tanga, sehemu ya kwanza kabisa ya malezi ni Soni Seminary, St. Joseph Seminary pale ndio sehemu ya kwanza. Lengo pale ni kitalu seminari, manake ni kitalu kwamba wanaandaliwa baadaye wawe mapadre. Kwa hiyo kuanzia Soni Seminary mpaka anakuwa padre. Mara mwisho nilipomuona darasa la 7 alikuwa kadogo, hata hizi nywele zilikuwa ni ndogo vile vile. Amekuwa padre,
hata nywele zimekuwa nini?
Zimekuwa kubwa. Kristo. Kwa hiyo mapadre tuwatie moyo. Nilikuwa naangalia katika mtandao au website ya jimbo, kuna mtu ameandika pale, utaenda pale utasoma katika website ya jimbo, ametoa pale takwimu kwamba katika jimbo la Tanga mwaka 2021 takwimu zile, kila padre anapaswa kuhudumia waumini 2085 kila padre. Na kule kila padre kadiri ya takwimu za waumini na mapadre, anapaswa kuhudumia waumini 22,000.
Brazil kila padre
Kwa hiyo tukishindwa kumtunza padre
pale anapofanya kazi
au tukashiriki kumkatisha tamaa, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba atashindwa kufanya kazi kwa ufanisi na kutumia karama zake alizokuwa nazo, na mwisho wa siku kama ni wewe umechangia, maana yake hata akienda jumuiani hatakuwa na nguvu, anajiona kenge tu. Kwa hiyo Utamkatisha tamaa na atapoteza roho 2085 kadiri ya takwimu ambazo zipo katika website ya jimbo la Tanga, waumini 2085.
utamkatisha nini?
Tuwatunze mapadri wetu, tuwalee mapadri wetu, tuwatie moyo mapadri wetu. Ni gharama kweli kweli. Kristo
Tumaini
letu. Kwa hiyo baba padre, usiogope, naamini utakapopangiwa pale
au umeshapangiwa wageni na pafahamu mambo yatakwenda vizuri
tu. Lakini vile vile kwa kumalizia, na sisi wazee tuna nasaha zetu kwako. Tunatambua kwamba
umekuwa
padre katika ulimwengu ambao umetawaliwa Na umagharibi mwingi. Kwa hiyo uwe makini mambo ya mitandao. Nilikuwa nakwambia jana, wakati sisi tulikuwa mapadre hatukuwa tunatumia Instagram, sijui WhatsApp, kuna status, kuna nini, yani vitu vimebadilika. Sisi wazee tunashangaa shangaa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiutandawazi, kwa hiyo ujaribu kujiba ili mambo yaende vizuri.
Katika utume wako.
Lakini sana sana tunakuomba jitahidi kusadiki kile unachokisoma,
Ufundishe
kile unachokisadiki, na ufuate kile unachofundisha. Waingereza wana msemo wao, wanasema kwamba matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Na katika mafundisho usifundishe mafundisho yako mwenyewe. Nakumbuka Askofu Banze ishakuniambia usifundishe mafundisho yako mwenyewe, na ujaribu sana kucontrol hisia zako, kutawala hisia zako, hasa kabla ya Jumapili. Sikawa mmoja wa kondoo wako, wote ni wanao. Kuna ambao watakuelewa, wengine hawakuelewi. Basi lakini wote ni wanao. Ipo hivi. Kwa hiyo ukishindwa na hasira Jumapili unaingia unabadilisha masomo. Unasema sasa mzee fulani atanikoma. Leo nachagua injili hii. Ili umseme mtu hapana. Fundisha kadiri ya maandiko matakatifu, mababa wa kanisa wanasema nini, na rejea za msingi za mama kanisa. Na usiigeige, maana siku hizi yale mahubiri ya Katoliki yanapotea. Juzi tulikuwa tunasikia kwenye redio kuna mtu katika imani yake wakaambiwa wafunge kama Yesu kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Siku ya 5 mgonjwa kapelekwa hospitali, siku ya 8 amefariki. Wengi tumesikia. Kwa hiyo fundisha mafundisho yaliyochujwa na kanisa Katoliki, usifundishe vitu vyako. Kristo tumaini letu. Na sisi waumini basi tujitahidi, mapadre wasije wakafundisha mambo ambayo tunawaudhi, tunawakera. Na mkumbuke jambo hili. Hili jambo ni muhimu sana kulikumbuka. Mimi ninapokaa katika parokia fulani, nikihama akija mwingine, yule anayekuja nitamkabidhi parokia na nitamwambia katika parokia hii familia fulani na familia fulani na familia fulani watakutia moyo. Lakini familia ya mtu fulani na familia ya mtu fulani na familia ya mtu fulani watakufrustrate. Achana nao. Kwa hiyo tunarithishana mapadre kwamba nenda pale, lakini pale kuwa makini sana na familia fulani. Kila paroko anaenda pale anaumizwa na familia fulani, na kila paroko anaenda pale anafarijiwa na familia fulani. Na ndio maana tunawaenzi sana. Ndio maana wakati unaweza kuwa amekaa miaka 10, miaka 10 parokia ile, lakini familia fulani inapata tatizo, paroko anatoka huko, ameshahamishwa miaka 10 iliyopita, lakini anatoka huko aliko anakwenda kule kushiriki, labda ni msiba au ni harusi, kwa sababu anakumbuka ule wema alipokuwa katika parokia ile.
mwingine ukaona paroko katika
Na wakati mwingine padre mnapokuwa naye hamwezi mkaona thamani yake, atakapoondoka ndio mnajua thamani yake. Naomba tuwapigie makofi mengi sana mapadre wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Baba Padre, tumia muda wako vizuri kwa sala na kazi za kichungaji.
jitahidi
Jitahidi kusikia, kujifunza mengi kwa wengine. Tumia muda mwingi. Kwa mfano sasa hivi kuna changamoto kubwa sana za ndoa. Watu katika maumivu makali wanavumilia tu, wakija parokiani wanakuchekea, tumsifu Yesu Kristo padre, lakini ndani ya moyo wana majeraha mengi sana.
ndoa wana
Bado ni padre kijana, hakikisha kabla ya kufunga ndoa wape mafundisho ya kina. Sio masaa, sio siku moja unamfungisha ndoa. Hapana, mfunde namna ya kuishi na mwenzake, mpe mafundisho, ndio kazi yako. Na wakati mwingine hata watoto hawa, hata watoto wadogo, watoto mtakatifu wa Yesu, japokuwa tuna mambo mengi, lakini chukua muda, imba nao, wafundishe, lakini pale baada ya miaka 10 utaona matunda yake. Tumia muda wako vizuri kwa mambo haya. Katika utume wako jitahidi kutafuta utumishi Zaidi kuliko utukufu.
wako jitafute
Unapata heshima, unapata zawadi, unapata umaarufu kwa sababu wewe ni padre.
Heshima ambayo unayo
Sio heshima yako. Mwenyezi Mungu amekuazima hiyo heshima. Kwa uwe mnyenyekevu. Heshima hizo unazo
katika heshima unazozipata. Najitahidi
kuona haraka shida za wengine, na usiwasahau wale waliokusaidia. Usiwasahau wale waliokusaidia, usisahau nyumbani. Nakumbuka kuna mamangu mdogo anaitwa Renata Kiamba huko Gare. Alinipa story akaniambia walipokuwa watoto wadogo, si mtoto mtakatifu wa Yesu au vipi, alikuja yule askofu wa kwanza anaitwa Arthur. Kwa hiyo alipokuja kule Gare, wale vijana wadogo wadogo wakaambiwa wamsindikize mpaka Tanga. Kesho yake wakarudi. Aliporudi kule Gare, Wasambaa watanielewa vizuri sana. Aliporudi kule Gare, wenzake wanamsalimia kwa Kisambaa. Mushuonga hajibu. Mushuonga hajibu, ameminya, ametulia. Mushu mzeze, mbona huonga? Yaani kwa Kiswahili wanake habari yako, hajibu. Sasa amembana. Akasema mteja kishamba. Baada ya kusema mteja kishamba, asema mteja kishamba. Yaani kwenda Tanga jana na kurudi leo, ameenda mjini kaona si nini na nini, anarudi nyumbani asema mteja kishamba. Asiye mdumange wao uteia fefea. Kristo tumaini letu, usisahau ulikotoka, usijimwamba fai. Kristo yaani, na usiwe padri wa kunung'unika, unakuwa mzigo kwa kiongozi wako. Kakitu kadogo tu unajiliza. Kama Askofu Arinze alivyokuja Tanzania, alikuwa anaongea na watawa, akasema kuna watawa wengine kuanzia Januari mpaka Disemba wananung'unika tu kama vile wamemeza kitabu cha maombolezo. Tufanye upasuaji tukitoe kitabu cha maombolezo kuanzia Januari mpaka Disemba, hana jema. Mkuu wa shirika si nani, wahubiri si nini, simama. Mwanaume hakimbii changamoto, sikilize ovyo ovyo. Kristo tumaini letu. Hudumia watu si kwa sababu wao ni nani na wana nini, bali kwa kuwa wao ni kondoo wako, umekabidhiwa nao, wahudumie kwa upendo. Na jitahidi hata kama umechoka unapowahudumia, basi jitahidi kufanyaje? Kutabasamu. Unajua pale kanisani nilikuwa na kikao cha viongozi wa jumuiya, nikamwambia unapokuwa kiongozi kuna namna tatu za kutawala. Namna ya kwanza inaitwa namna ya ushawishi, persuasive leadership, namna ya ushawishi. Alafu na namna nyingine ni kutumia mabavu, fanya hivi, fanya hivi, inakuwa ni command hiyo. Lakini nyingine ni kutumia mamlaka. Unajua msimamizi amesema hivi, unajua si hivi na nini. Hizo namna tatu. Kwetu sisi mapadre tunapaswa kutumia lugha hiyo ya ushawishi. Kwa sababu ataenda polisi, kaa chini, si mguu pande, si nini. Sasa akija na kanisani, mguu pande, ruka kichura. Kwa hiyo pale mwanangu taratibu, anaweza akakutukana. Lakini ni mwanao, ongea naye vizuri, usitumie nguvu nyingi. Usikilize ushauri wa mapadre wenzako. Kwa mfano hapa katika una wanaparo wanne wa nguvu, wana uzoefu mkubwa, wafuate. Waone mapadre wazee kwa umri na wazee kwa kukutangulia katika utumishi. Wameona mambo mengi. Wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa, jifunze tamaduni za watu pale utakapopangwa. Ukienda huko Mlalo, kama umepangwa Mlalo, unakula utajaki hindoi jedi, utakoa mboga kitana kabisa, utajaki hindoi. Ukienda huko pwani unakula samaki. Utamaduni wa kule unafanyaje? Unajifunza. Sio useme watu wa Tanga bwana, si watu wa Handeni bwana, Wachaga Wazigua bwana, Wasambaa bwana, Wachaga bwana, si hapana, usiwe hivyo. Jifunze tamaduni za watu.
Na ndio maana wakati fulani nilizungumza kwamba kuna watu wanakuja hata hapa Tanga, anakaa miaka 10, miaka 20, ukimwambia onga hajui. Lakini unapokuja Tanga, unapokuwa namkumbuka rekta wetu kule Mtunga Seminary Bukoba, alituambia lazima mjifunze Kihaya. Lazima mjifunze Kihaya. Ndio maana mimi nikiwa na mtaalamu tunaongea Kihaya tu, nimejifunzia Bukoba. Hatujui kuongea Kiswahili, tushakuongea naye Kiswahili. Kihaya kwa kwenda mbele, nimejifunzia kule. Kristo tumaini letu. Jifunze tamaduni za pale. Nakumbuka nilikuwa sehemu fulani huko, nimekaa miezi 6. Ile lugha ya watu ilikuwa inanidonti, sijui kabisa. Miezi 6 nimekonda kwa sababu siwezi kuzungumza. Sasa siku moja mmoja wapo alikuwa anajua kidogo Kiingereza. Nikamwambia, sasa mimi na hamu ya kucheka. Miezi 6 sijacheka. Tukiwa mezani pale, kama watu watapiga story na nini na nini, ule muda wa kucheka wewe nikanyage ili na mimi nicheke. Basi nimetoka shuleni, chuoni, nimerudi nimechoka wewe. Sasa wakawa wanapiga story, ule muda wa kucheka umefika, akanikanyaga. Aliponikanyaga mimi nikasogeza mguu, nikafikia amenikanyaga bahati mbaya. Anaendelea kunikanyaga na sisi kusogea, nikamcheka. Nikakaza uso. Baadaye akanitumia message, akaniambia, Father, ulimeni nikukumbushe muda wa kucheka, muda wenyewe ndio huu, lakini usicheke kwanza, ngoja nitafute story fulani, itakapo muda wa kucheka utakapofika nitakukanyaga. Basi akatafuta story na nini, basi watu wakawa wameandaliwa kufanyaje? Kucheka. Basi akanikanyaga ta. Na mimi sikuipoteza fursa. Nikaitumia ile fursa vizuri sana. Walipocheka na mimi nikacheka. Lakini sasa bahati mbaya sasa kicheko kile ilikuwa ni kikavu kwa sababu hujui maudhui ya kile kicheko. Kwa hiyo baada ya miezi 6 nilifahamu ile lugha. Kwa hiyo unapofika sehemu, jitahidi kufahamu tamaduni mahalia, watu wakoje, lugha yao, chakula chao na vitu kama hivyo. Kwa baba, sisi tunakuombea kama nilivyosema mwanzoni, wewe ni mtaji kwa jimbo la Tanga na wewe si mzigo. Naomba usiniangushe, tunakuombea. Kuna changamoto nyingi sana katika utume, lakini pia usonge mbele. Hao wote walioko hapa wanakuombea. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele.